Na mtazamaji, kaunti ya Uasin Gishu imekuwa papo hapo miezi kadhaa baada ya sakata ya milioni kukumba nchi kufuatia ufadhili wa masomo kwa wanafunzi katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu kutokana na ahadi walizoweza kuahidiwa na viongozi wakuu katika eneo hilo la Uasin Gishu. Mkuu huyo wa zamani katika kaunti hiyo aliweza kubaini huku akieleza kuhusiana na wao kuwapeleka katika mataifa ya Australia pamoja na Finland kwa ajili ya kazi na masomo. Ila hivi sasa Mheshimiwa Ledama Olekina akiwa seneta wa Narok ameweza kuingilia kati sakata hilo linaendelea kugonga vichwa vya habari hivi sasa. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, siku chache zilizoweza kupita kuna binti ambaye aliweza kujitokeza hadharani katika mitandao ya kijamii huku akitoa lawama kwa viongozi wakuu katika eneo la Uasin Gishu. Leo hii Mheshimiwa Ledama Olekina akiwa seneta wa Narok ameweza kujitokeza huku akitoa siri hii nzito kuhusiana na viongozi hao na jinsi ambavyo idadi kubwa ya wakazi kutoka eneo la Uasin Gishu wamekuwa wakipeleka lawama kwa viongozi wengine kutokana na jinsi ambavyo wakazi wa eneo hilo la Uasin Gishu wamekuwa wakidhulumiwa hasa kwa kuombwa mamilioni ya fedha kwa ajili ya kazi na masomo nje ya nchi. Ikumbukwe kwamba binti Mercy ndiye aliweza kutoa na kutangaza mambo hadharani kuhusiana na kile kimekuwa kikiendelea katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu kwa miezi kadhaa hivi sasa baada ya viongozi hao kuingia mamlakani na uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Runinga ya TV47 pia iliweza kueleza jinsi ambavyo wakazi wa Uasin Gishu wamekuwa wakipitia wakati mgumu kutokana na viongozi wao waliokuwa na tamaa na ahadi za uongo. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na mfano na jinsi ambavyo viongozi hao wa Uasin Gishu wamekuwa wakitesa wakazi walioweza kuwaamini kuwapa nafasi hizo za kuongoza eneo hilo? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.